Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba sisi waandishi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa misingi na kanuni za serikali, na serikali yetu ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema waandishi wafanye kazi kwa uhuru bila ya kubuguziwa na mtu ama chombo chochote. Tukio la mwandishi mwenzetu wa habari na mmiliki wa chombo kinaitwa Dima Online ambaye siku ya jana majira ya saa 2 usiku alikamatwa na polisi. Alikamatwa na polisi wakishirikiana polisi wa Tarime na polisi kutoka Mwanza. Alikamatwa jana na amefikishwa Mwanza usiku. Kitendo hiki kwa kweli, ndugu wanahabari na wananchi pamoja na viongozi wa serikali, kimetusikitisha sana sisi kama waandishi wa habari. Huyu mwandishi wa habari ana haki, lakini pia ni mwananchi na ni raia wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kwa nini akamatwe vile? Kwa nini atwezwe utu wake? Kwa sisi kama waandishi wa habari tunakemea na kulaani tukio la mwandishi wetu wa habari Dina Maningo kukamatwa na jeshi la polisi usiku kama mnyang'anyi, kama jambazi, kama mwizi, kitendo ambacho sisi hatuwezi kukubali hata siku moja, sisi kama waandishi wa habari. Kama nilivyosema kwamba mwanzoni, mimi ni mwandishi wa habari ambaye nimepitia madhira mengi kwenye uandishi wangu, changamoto mbalimbali za kushtakiwa, lakini pia kufuatiliwa kama mnavyofahamu. Nimeamua kusema haya kwa sababu imeniuma sana. Jana usiku kitendo hicho kilichotokea sikulala. Kwanza nimewasiliana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye alinipa ushirikiano mzuri, lakini alikuwa hajajua hilo tukio na akasema analifuatilia. Lakini tumewasiliana na mwenyekiti wa Mwanza Press Club Edwin Soko ambaye amesema wanalifuatilia lile swala kwa ukaribu. Tuna mambo ya kusema kama yafuatayo. Tunahitaji jeshi la polisi lituambie kwa maana ya kanda maalum Tarime Rorya, lakini tunahitaji pia jeshi la polisi mkoa wa Mwanza watuambie kwa nini mwandishi anakamatwa usiku, alafu ni mwanamke, ameacha watoto, ameacha familia yake, kitendo ambacho sio kizuri na sio cha kiungwana, kwa sababu kipitia hata kwenye sheria za habari zinasema mwandishi wa habari ana haki ya kupata taarifa zilizopo kwenye jamii na zile zinazohifadhiwa na serikali, isipokuwa tu zile zenye makatazo kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa nini Dina Maningo akamatwe bila sisi waandishi wa habari kuambiwa amekamatwa kwa sababu gani? Hatujui amekamatwa kwa sababu gani, lakini hata jamii inashangaa, mwandishi wa habari sio Rayman. Mwandishi wa habari anafanya kazi kwa misingi ya sheria za nchi. Kwa nini akamatwe kwa kufichwa fichwa? Kwa nini akamatwe usiku? Kwa kitendo hiki sio kizuri. Tunamhitaji kamanda wetu wa polisi kanda maalum Tarime Rorya, Mark Njera aweze kujitokeza hadharani aseme kwa nini mwandishi wa habari amekamatwa, kwa nini apelekwe Mwanza bila ya kupata taarifa kutoka kwenye eneo lake husika analoishi kwa maana ya kanda maalum Tarime Rorya. Lakini pia tunamhitaji Afande Wilbrod Mutafungwa ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza atuambie mwandishi wetu amekamatwa kwa kosa gani. Lakini mimi kama mwandishi wa habari ambaye nimehudhuria midahalo ya jeshi la polisi kuanzia kanda maalum, tukaenda Musoma, tukaenda Dodoma makao makuu pale tulifanyia kikao chetu pale Dodoma hoteli. Tulizungumza na tukakubaliana kwamba jeshi la polisi linapaswa kulinda waandishi wa habari hasa wanaofanya kazi katika mazingira magumu, na tukakubaliana. Alikuja kamishna wa polisi David Misime ambaye ni msemaji wa polisi Tanzania akiwa amemwakilisha IGP Wambura, akasema waandishi wa habari kabla hata hajakamatwa ni vyema tu kwa busara wakampa wito aende polisi, kwa sababu sio kwamba ni mtu ameua, sio kwamba ni mtu amefanya kosa ambalo sio zuri. Mimi nakumbuka mimi mwenyewe kuna siku nilipigiwa simu na polisi kuitwa kwa harassment kubwa sana kwa kosa ambalo ni dogo. Kwa mfano nilipigiwa simu kutoka Sirari, kituo cha polisi, wananiambia na kuhitaji kituo cha polisi, usipofika Tutatumia nguvu kubwa ya defender hata tano kufuata. Sasa mwandishi wa habari nafikia anaambiwa hivyo na jeshi la polisi, tumefikia sehemu ambayo sio nzuri. Lakini sisi waandishi tumekuwa wadau wakubwa wa jeshi la polisi, na mnajua tunawapa taarifa nyingi, tunasaidiana katika kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga na sisi wote ni wamoja. Ukiangalia jeshi la polisi na sisi waandishi wa habari tunapaswa kuwa na mahusiano mazuri, lakini sasa tunashangaa mwenzetu leo amefanywa hivi, leo itakuwa kwa mwandishi wa habari mwingine, kesho itakuwa kwangu. Kwa nini tusiseme? Kwa nini tusipaze sauti kusema na kukemea kitendo hiki ambacho kwa kweli kinasikitisha sana? Kwa hiyo tunahitaji jeshi la polisi litoke hadharani lituambie kwa nini mwandishi wa habari anakamatwa usiku, ni kwa nini? Alafu yule ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kike, ana familia, ana watoto. Kwa hiyo tunahitaji watuambie, je, alivyokamatwa utaratibu ulifuatwa kwa mujibu wa sheria? Je, mwanamke ndiye alimkamata nyakati za usiku? Kwa sababu mwanamke anatakiwa akamatwe na askari wa kike. Sasa kama polisi walitoka Mwanza, na maana walitoa taarifa kwa RPC wa kanda maalum Tarime Rorya, wakashirikiana, kwa nini wasingempa taarifa au kumpa wito kwenda polisi? Kwa kitendo hiki kwa kweli tunakilani, na mimi nazungumza kwa katiba ya nchi inanilinda ya kutoa ya uhuru wa kujieleza na kuzungumza kama mwandishi wa habari mwenzangu amefanyiwa kitendo kama hiki ambacho kinatweza utu na kushusha thamani ya waandishi wa habari katika taifa letu. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekuwa akisema kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi kwa mazingira magumu, wanapaswa kuheshimiwa, wanapaswa kupewa ushirikiano na vyombo vyote vya dola na vyombo vyote vya serikali. Lakini leo tunaona jinsi gani jeshi la polisi wanazidi kuharibu mahusiano baina ya waandishi wa habari pamoja na wao, na wakati sisi ni kitu kimoja. Ukiangalia sisi sheria yetu ama formula yetu tunayotumia ya kuandika habari ya 5Ws plus H ni kanuni ile ile ambayo jeshi la polisi linaitumia kwenye issue ya upelelezi, kwenye issue ya intelligence. Ni kwa ukiangalia sisi tunawasaidia jeshi la polisi sehemu kubwa sana, lakini leo wanakamata mwandishi wetu Dina Maningo kwa kumficha kama jambazi, kumkamata usiku. Kwa hiyo ni kitendo ambacho sio kizuri, tunakilani. Tunaomba jeshi la polisi, lakini pia tunaomba serikali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Kanali Mtambi, tuna imani kubwa na yeye sana na amekuwa akishirikiana na sisi. Tunaomba katika hili afuatilie. Lakini napenda kumshukuru mwenyekiti wa Press Club ya Mwanza kwa sababu amehusika sana kushughulikia swala hili, amefuatilia kwa karibu, na mpaka sasa hivi nimeambiwa Dina amepelekwa kwenye ofisi ya RCO kwa ajili ya mahojiano, na tayari mwanasheria yuko pale anaenda kwa ajili ya kumsaidia kwenye issue ya kutoa taarifa polisi pale. Kwanza kabisa tunahitaji tupate ufafanuzi wa jeshi la polisi kwamba Dina Maningo amekamatwa kwa kosa gani. Mpaka sasa waandishi hatujui. Mitandaoni huko tunaulizwa mbona mwandishi amekamatwa Dina Maningo, lakini hakuna taarifa yoyote inayoonyesha kana kwamba amekamatwa kwa kosa gani. Sisi sio wezi, sisi sio majambazi. Waandishi wa habari tunafanya kazi kwa uhuru kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo nashangaa sana, lakini pia RPC wetu wa kanda maalum Tarime Rorya tuna imani kubwa na yeye, tuna imani ataliingilia kati swala hili, lakini mpaka sasa tunahitaji atoe taarifa kama watu wengine, kama sheria inavyosema jeshi la polisi kwamba taarifa zitolewe, press itolewe kwa ajili ya kupata taarifa kwamba amekamatwa huyu mwandishi mwenzetu Dina Maningo kwa kosa gani, tujue ili jamii ijue, kwa sababu yule mwandishi anafanya kazi na jamii, lakini anafanya kazi pia na watu mbalimbali.